Hawaongei, seneta haongei, wajumbe hawaongei. Sasa Riggy G atakuwa mtetezi ya Wakipsigis kwa sababu umedhulumiwa. Harambee! Haya, hapa ni one term. Hapa Mulot. Kweli? Mulot ni one term. Ate Mulot mnasemaje? Ate Mulot mnasemaje? Wangapi wanasema Mulot ni one term, one term, one term? Na sisi hatuna ubaya na mtu yeyote. Sisi tunataka wananchi wafanyiwe na watu wapate watu wale walitolewa Mau wapewe pesa yao waanze maisha upya, si ndio? Na mimi nataka kuhakikishia nyinyi, tukiwa na Kalonzo Musyoka, tukiunda serikali within 6 months, wale wote wa Kipsigis walifukuzwa Mau Forest, tutawapatia compensation waanze maisha yao. Sio ni sawa sawa? Na hii college ya ICT hapa, nyinyi ndio wataalamu ya mambo ya mtandao. Ile mliahidiwa, sisi tutakuja kufanya. Ndio. Lakini tunaenda tukigena. Mnanikaribisha? Na mimi nawapenda. Na mimi nataka nihakikishie nyinyi, serikali tutaunda, Wakalenjin watakuwa ndani yake. Hakuna mtu atatenga jamii ya Wakalenjin kwa sababu nyinyi wa Kenya kama watu wengine. Hapa SHA inafanya kazi, inafanya kazi. Grade 10 si watoto wako nyumbani. Nyinyi Wakale mnaumia kama Wakenya wengine. Payslip imekuwa invaded. Wafanyikazi Wakalenjin, Wakikuyu, Wakamba, Wajaluo, Waluhya, Mijikenda wote wanaumia. Sasa nyinyi mtaendelea kuumia mmenyamaza. Wabunge wenu wanaogopa kuongea, senator anaogopa kuongea, anaogopa rais. Sasa kuanzia sasa mimi ndio mtetezi ya Wakipsigis, hasa wale wako hapa, kwa sababu mnaumia. Harambee! Aende asiende? Wacha nione wale wanasema aende, aende, aende. Haya, wacha tu kiongozi wetu hapa amsalimie kwa kifupi ndio tuelekee. Kiongozi.
Asante. Muloti hoye! Muloti hoye! Nikikupa Wiper, mimi ni mtu wa Wiper, sio? Utanipa komboa Kenya. Ni wakati ya sisi zote tukomboe nchi yetu. Wiper! Wiper! Nikisema harambee ni one term. Kwa sababu Muloti ni Kenya, ama sivyo? Mimi nikiwa hapa kwa Wakalenjin niko nyumbani. Kwanza Chemge, asante. Hata mzee Justus Ole Tipis akiwa waziri nilikuwa naenda nyumbani kumsalimia. Kumbukeni miaka yote mimi na mzee Moi tunashikana, si ndio kweli? Hata kuna hapa alikuwa anataka senator, mnamuita Chemabich. Anaitwa nani? Mnamkumbuka? Ehe. Kwa hivyo basi tumewaletea salamu nyingi, tunaona mna mvua kiasi, lakini vile Riggy G amesema nyinyi ni Wakenya kama Wakenya wenzenu, na kwa hivyo mkiona vile mwelekeo wa Kenya ulivyo, msiwache nyuma, kwa sababu wanaambiwa nyinyi ni watu wa nyumbani. Hakuna mtu ambaye haumii Kenya hii. Watoto hawaendi grade 10 wote. Na mimi nikiwa waziri wa elimu nilimpatia kazi Professor the late Dr. David Koech, akaunda muundo mpya wa elimu ambayo tuliita TK, na kulikuwa na utaalamu mkubwa kabisa. Hii ya Ruto alikimbiza mbio mbio, ikaleta shida kwa upande wa education, imeleta shida kwa upande wa SHA matibabu. Kwa hivyo sisi tukichukua mamlaka next year, nyinyi msiwache nyuma. Wangapi watakuwa tayari kuwa mstari wa mbele kama Wakenya wengine? Weka hapo nisikie kama ni one term Kipsigis. Kwanza wa Kipsigis nyinyi hamuogopi, si unajua hivyo? Hata walikuwa wanasema wa Kipsigis ni wengi for nothing, lakini hii wingi sasa ndio itapindua hesabu ya Kenya. Wa Kipsigis wawe mstari wa mbele kukataa serikali na uongozi ambao unaumiza kila mwananchi. Kenya ni moja, na kwa hivyo tumekuja tukielekea Kisii na kule kwingine tutarudi vile Riggy G amesema, hata tutaenda Kapkatet. Mko tayari kwenda Kapkatet? Kwa sababu uamuzi wa Kipsigis unatolewa Kapkatet.
Na kuna Mheshimiwa Tere na wengine wanasema tuende kule na tutarudi nyuma. Mungu abariki sana, asante kabisa. Kongoi sana. Ngoja mheshimiwa salimie.
Haya, kiongozi Eugene Wamalwa kutoka Ingo, si ndio?
Watu wa Mulot Mgaitugu, Mlembe. Oh, mnajua hiyo pia, mjipigie makofi basi. Sisi tunaelekea Kisii na Nyamira, tuna mikutano huko leo na kesho, lakini tumesema hatuwezi pita hapa Mulot, hatuwezi pita Bomet bila kusalimia ndugu zetu wa Mulot na Bomet. Mmetukaribisha. Sisi tutaka tuambie watu wa eneo hili, Mulot, Bomet, hapa ni Kenya. Rais mstaafu Moi alikuwa anasema siasa mbaya, maisha mbaya. Leo nataka niwaambie sera mbaya, maisha mbaya. Tukiwa na sera nzuri, haijalishi wewe ni wa jamii gani, wewe ni wa dini gani, wewe ni ya chama gani. Wakati tumekuwa na Mwai Kibaki alisema tuwe na free primary education, masomo yakiwa ya bure. Uwe mtoto Mkalenjin, Mkisii, Mkikuyu, Mluya, unasoma bure. Sisi na Uhuru Kenyatta tulikuwa na ile mambo inaitwa Linda Mama. Uwe hapa Mulot, uwe Bomet, uwe Kisii, uwe Kitale, bibi yako akizaa yeye anazaa bure. Wewe uwe mwana bodaboda, uwe mwalimu, uwe polisi, ni serikali inasimamia. Mnakumbuka hiyo? Linda Mama ilikuwa inalinda wamama wote, lakini wenzetu walipoingia wakabadilisha sera, wakatoa Linda Mama, wakatoa ile Edu Afya. Watoto wenu walikuwa wakigonjeka shuleni tukiwa na Uhuru Kenyatta, ilikuwa wewe mtoto anatibiwa, unaambiwa tu mzazi, mtoto alikuwa na shida kidogo, ametibiwa, ako sawa. Wenzetu wametoa Edu Afya, wametoa Linda Mama, wameleta kitu inaitwa sha she shi sho. Sisi tumesema mwaka ujao mkituona na huyu Riggy G na huyu Kalonzo, mkitupa heshima kurudi serikalini, tunataka executive order number 1 kutoa hiyo SHA, turudishe Linda Mama, ilinde mama wetu wote. Tuko pamoja? Sasa hayo ndio baadhi ya mambo tunasema tutarudi tena tuwatembelee, na tuko na uhuru wa kutembea popote taifa hili. Tuuze sera zetu hapa Mulot, kule Bomet, kama watu wa one term. Watu wa two term wakuje Kitale, waende Kisii, waende Bungoma, wauze sera zao. Because we live in a free country where there's freedom of movement, freedom of expression. Na Kisii leo tunaenda kuuza sera zetu. Mnakubali turudi tena tuwatembelee? Tuje Kapkatet na mkutano mkubwa, tuongee na jamii ya Kipsigis, jamii ya Wakalenjin, sababu maisha yakiwa magumu, gharama ikipanda juu, mafuta ikipanda, nauli ikipanda, inatupandia sisi wote. Nina rafiki yangu anaitwa Kipkorir, nilimuuliza nikamwambia, wewe unaona mambo yako sawa? Akasema, Wamalwa, ukale si ugali bwana. Bei ya ugali ikipanda inapandia hata mkale pia. Kweli si kweli? Asante, Mungu awabariki kutukaribisha.
Asante, tumekubaliana watu wetu. Si mimi ndio nisaidie William Ruto akuwe rais. Ni mimi, si mimi. Ni watu ya mlima, si watu ya mlima. Akatutenga, akatusaliti, akasema hana haja na sisi. Sasa sisi tumeamua vile tulimsaidia, tutapeleka yeye nyumbani, si ndio? Mimi nilimuuliza hii Wakale walikupigia kura watakula siku gani? Anasema yeye kama Ruto amekula, Murkomen amekula, Faruk na Sudi, ati Wakale wote wamekula. Kuna kitu kumekula nyinyi? Si mnaumia kama Wakenya wengine? Yeye pale State House amefungulia watu ya mlima. Wakienda huko kila mtu 10,000. Waluya wamejaa hapo, Wajaluo wamejaa pale. Nyinyi kuna siku mmeitwa pale Ikulu? Nyinyi mkipata pesa mnaweza kujikuna? Ni ubaguzi, si ubaguzi? Unajua yeye anachukua nyinyi for granted, ati kwa sababu nyinyi ni jamii yake mtampigia kura bila kufanyiwa kazi. Sasa yeye anaita watu anawapatia pesa. Hii pesa imeibiwa. Kama wengine wanapewa na ni ya kuibiwa, hata nyinyi Wakibigisi simupewe. Iko makosa? Si kwake ni hapa Kilgoris. Simtakatia hapa. Aite nyinyi pia mpatie ile pesa anapatia watu wengine. Mimi lazima nitetee nyinyi. Si mlimpigia kura? Mimi nitakuja tuongee maneno. Mnataka nikuje? Tutangaze mkutano?
Mtatengeneza mursik? Mtapaka maziwa? Mimi nawapenda sana watu ya Mulot, nyinyi ni waungwana na mtakuwa na sisi kwa serikali mpya, na msikuwe na wasiwasi. Mtu asidanganye nyinyi ati mtatengwa. Nyinyi ni Wakenya wenzetu na nyinyi ni watu waungwana, na mimi namuelewa, na tutahusisha nyinyi kikamilifu. Na mimi nataka muingie chama cha DCP. Mtaingia DCP? Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, DCP. Nikisema DCP unasema sikiza ground. DCP, DCP, na mkuja mchukue tikiti ya DCP. Ile ya UDA imepewa wabunge wale wako kwa viti tayari. Hapo mtachinjwa. Mtakuja. Asanteni sana, Mungu awabariki. Thank you, thank you. Kama hakuna stima wanasema ni sawa. Hawa wabunge mjitayarishe, muingie DCP, muwafukuze wote waende nyumbani. Harambee! Waende nyumbani wasiende? Huyu Senator Sigei ni one term, si one term? Wangapi wanasema Senator Sigei one term, one term, one term? Wacha nichanue nyinyi. Wacha nichanue nyinyi. Pale mlimani, huyu mtu wenu Kasongo tumempangia. Sisi mikutano yake tukienda lazima tulipwe. Mkutano ya Kasongo mlimani kwenda lazima upewe thao 3 ndio uende kwa mkutano. Na kupiga makofi uongezwe 2,000. Na kucheka uongezwe 2,000. Sasa nyinyi watu ya Kipsigis, kwa sababu hamuna barabara, hamuna maji, hamuna stima, hamuna chochote. Kasongo akija hapa mkutano, muitishe shilingi 7,000 kwenda mkutano yake kama Wakenya wengine. Si ndio? Mlinisikiza kwa redio? Niliongea ukweli ama uongo? Niendelee sisiendelee? Mimi nataka niseme watu ya Kipsigis, mlinipigia kura, mimi nitakuwa mtetezi wenu, kwa sababu wabunge wenu haongei, senator haongei, president haongei juu yenu. Riggy G mwenyewe ambaye mlipigia kura atakuwa mtetezi ya jamii ya Kipsigis, wasiendelee kuumia vile wanaumia kwa sababu nyinyi wa Kenya. Harambee! Aende asiende? Hata nyinyi mmeamua. Nani aliua Gen Z? Nani aliua Gen Z? Nani amesema vijana wapigwe risasi kwa mguu? Sasa huyu jamaa, sisi hatuna shida na jamii ya Wakalenjin, hatuna shida na Wakipsigis. Shida ya Wakenya ni mtu mmoja anaitwa William Ruto, lakini Wakipsigis ni waungwana. Siku Kipkalya Kones alikuwa waziri, alifanya kazi, Wakipsigis wakaheshimika, si ndio? Taita Toet alikuwa waziri wa Kenyatta akafanya kazi. Nyinyi mmetoa viongozi wa maana. Siku rais ameenda kutafuta ODM, amenyang'anya Wakipsigis kiti yao ya Kericho akapeana kwingine, na nyinyi ndio mlipiga kura. Na mimi siku nilipigwa ati naongea shares, nilikuwa natetea watu ya Kipsigis wapate haki yao kwa sababu walipiga kura kwa William Ruto. Harambee! Harambee! Mgari muko UDA, mgari muko UDA, iende isiende? Mimi nataka kuuliza nyinyi kwa heshima, ndio mpate viongozi bora bila kuibiwa tikiti, muingie chama chetu cha kitaifa, chama cha DC. Wacha nione watu ya DCP, watu ya DCP, watu ya DCP. Mimi nimefurahi sana, nilikuwa tunapita tukiwa na viongozi. Mimi nataka nikuje hapa nipatie nyinyi maneno mpaka masikio ikuwe moto. Mnataka nikuje? Tualike mkutano kubwa, tuongee mambo yetu. Mimi nimwambie nyinyi, nyinyi watu ya Kipsigis, rais amedhulumu nyinyi. Amesema nyinyi kazi yenu ni kupiga kura peke yake, ati sio lazima mfanyiwe kazi. Mtu anachagua rais ajengewe barabara, awekewe stima, watoto wasome. Kwani kazi yenu tu ni kupiga kura? Kazi yenu ni kupiga kura? Mumetumika vibaya miaka mingi, si ndio? Eh? Pale ile shamba wa Kipsigis wameuawa pale, na hiyo shamba huyu Aaron Cheruiyot wakiwa na rais wamechukua hiyo shamba, wanataka kuweka factory ya miwa. Wakipsigis 19 wameuawa pale, hata rais hakutuma rambirambi kwa hiyo Wakipsigis ambao wameuawa. Hao Wakipsigis ni Wakenya.
Mbona wanauawa kama kuku? Kwani ni makosa gani Wakipsigis wamefanya katika Jamhuri ya Kenya? Wanauawa kama kuku, wananyang'anywa mashamba yao. Sisi kama viongozi, imefika wakati tuwatetee jamii ya Kipsigis wawache kudhulumiwa na serikali ya William Ruto na serikali ya UDA. Harambee! Bomet hoye! Bomet hoye! Nataka tukubaliane, tutatembea pamoja, tutatembea pamoja. Wacha nione watu ya one term, one term, one term, one term, one term. Tuko na kiongozi wetu hapa, kiongozi maarufu Dr. Stephen Kalonzo Musyoka.
Asante Bomet oye! Hapa ni Bomet. Asanteni, tumefurahi. Shemge Mesi.